Asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani? Eh?
Sharon.
Umetoka wapi? Kamashi. Kamashi yako wapi?
Kama shatu hapo.
Hapa. Unaona mfurugano
Mm.
kwa familia. Imeanza lini?
Nianza tu kitambo kwa mwaka ilielekea 2019.
Ukiona microphone inapiga kelele, tengeneza tafadhali. Usisubiri nikusautie.
2018 mpaka sasa.
Tu 2018 mpaka sasa hivi ni mvutano tu.
2018. Kwa nyumba yangu.
Mungu ananiambia hiyo mvutano inaisha leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Umewahi niambia? Eh?
Hapana.
Hujawahi niambia. Huyu Mungu anayeniambia mambo yenu akufungue leo kwa jina la Yesu Kristo. Leo unatoka hapa mami kama umepepa amani. Hakuna kufurutana tena, hakuna kisirani tena kwa hiyo familia. Kutoka hapo ukiwa na amani. Hata wewe unayenitazama mwanangu, uko hapo, natuma amani kutoka hapa ingie kwako. Hiyo familia yako iwe na amani, ndoa yako iwe na amani. Hakutatokea kesi ya shamba tena. Nimekataa. Sema amen. Na maandiko inasema, kuna mahali maandiko inasema yule ambaye anayesongeza mpaka wa shamba analaaniwa. Kuna mahali Biblia inasema anayesongeza mpaka wa shamba analaaniwa, anatafuta laana, anatafuta mauti. So kama wewe unaendelea kusongeza kwa ndugu yako hivi pole pole, unatafuta laana. Ambia jirani, jichunge kukufa. Jichunge kupata hiyo laana.
Chunga kupata hiyo laana.
Wangapi hapa huwa wanasongeza? Naona tu mikono vile inawekwa chini. Ni wangapi huwa wanasongeza? Tuko kanisani. Tukisema ukweli unawekwa huru. Tuko kanisani kwa nyumba ya Mungu. Mungu anakujua mpaka kwa roho. Wangapi huwa wanasongeza? Haya basi, hakuna mtu anasongezanga hapa. Nyinyi ni watakatifu. Nyinyi ni watakatifu. Haya, ni wangapi huwa wanasongezewa?
Hao ndio huwa wanasongesha. Hao ndio wanasongeshana.
Wao mnasongezewa? Nyinyi hamsongezi? Huyu mwenye anasongeza sio yuko hapa. Ni kumaanisha kuja kanisani. Tuseme ukweli wa Mungu. Mko hapa. Enda muache. Mnatafuta laana. Imeandikwa kwa Biblia, anayesongeza mpaka wa shamba analaaniwa. Enda uache. Najua wengine hamjui hiyo Biblia. On Tuesday nitawafundisha. Sisi siku nyingine mliniambia hamjui, sijui kama Rutu watoto wake walilala na baba yao. Si niwafundisha mkajua? Mpaka wa leo mnajua Rutu watoto wake walilala na baba yao na wakazaa watoto. Niliwaambia nitaombea mchanga. Ile ya kufanya nini? Hiyo si ya kuweka mahali, hiyo ni ya kufanya tu hivi. Nitaiombea. Itawekwa mpaka TikTok. Mungu ananiambia kwamba mkesha ambao tuliokuwa nayo, kuna watu wengi wameshafunguliwa tayari. Kuna watu wengi wameshafunguliwa tayari. Mwanangu, uende kazini kwa jina la Yesu. Uende kazini kwa jina la Yesu. Kama ndoa yako ulifukuzwa, rudi kwa ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Na kama ulitoka kwa hiyo ndoa na haikuwa yako, na kuombea upate ndoa yako. Siwezi kurudisha kwa ndoa ambayo si yako. Natamani uliyeolewa lakini hiyo mbavu si yako. Mukatoka, ulishachanuka mapema.
Mungu alikutoa hapo na kuombea upate ndoa yako ya heshima. Ukae vizuri kwa ndoa yako kwa amani. Amen. Na kama ni mpango wa kando au ni nje.
Out ni one.
Babu unaitwa nani?
Andrew.
Unatoka wapi?
Butere.
Butere. Naona ukiwa na kazi.
Ndio.
Lakini pesa ikusaidie.
Nisaidie.
Kabisa. Umefanya kazi gani?
Mimi ni mwalimu, nimetrain kama mwalimu wa sekondari, lakini bado sijaajiriwa.
Hujaajiriwa.
Eh,
Umefungwa kimapato. Ndio maana nimekuambia pesa ikusaidie. Umefungwa kimapato. Kando na hiyo kazi umeipata kibarua. Kando kuajiriwa umepata kuna yani inaonyesha ukiwa kwa kibarua unafundisha bado. Umewahi kibarua
Ndio.
ukawa unafundisha ama bado uko hapo?
Nafundisha bado.
Unafundisha ni kibarua, si yako. Si, yani si kuajiriwa.
Si kuajiriwa, ndio.
Hiyo ndio nazungumzia. Mungu ananiambia kwamba kuna mama moja peke yake amewatatiza. Na amewatatiza sana. Kwa hiyo familia yenu mtu anaweza akaanza kufanya kitu lakini akarudishwa akasimwa yani. Anaonyeshwa kuna vitu ambazo zinafanywa, zikifanywa zinakaa kama ile nyumba. Yaani inajengwa inafika mahali haiishi. Inakwamia hapo hapo.
Ni kweli.
Ni kweli. Sasa leo mnafunguliwa.
Amen.
Unatoka hapa upate habari mchawi ameshakufa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Nashukuru. Asante. Nashukuru.
Naonyesha 2026 mwezi wa 5. Ndio ajiliwe.
Amen. Nashukuru.
Kuajiriwa.
Asante.
Kwa jina la Yesu. Ninaomba pia mwenye ako hapa na hana kazi, utoka hapa na roho ya kazi. Utoke hapa na roho ya kazi. Kwa jina la Yesu.